Mojawapo kati ya fainali za michezo ya klabu bingwa barani Ulaya ama UEFA Champions League ambayo ilikuwa si ya kuvutia sana ni mchezo wa fainali kati ya klabu ya Inter Milan dhidi ya PSG, mchezo ambao ulipigwa pale Munich nchini Ujerumani. Ni mchezo ambao ulimalizika kwa PSG kuibuka na ushindi wa mabao 5-0, mchezo ambao awali ulivuta hisia za watu wengi kutokana na jinsi ambavyo Inter Milan alitinga katika hatua ya fainali kwa kumtoa klabu ya FC Barcelona. Lakini baada ya hapo watu wengi wakaamini huenda Inter ina kitu cha ziada cha kukifanya mbele ya PSG ambayo inanolewa na kocha Luis Enrique, lakini tulikuja kuona kipigo cha kushangaza. Lakini kabla ya ule mchezo wa fainali, Inter Milan walituma barua maalum kwa UEFA kuomba katika ule mchezo waweze kutumia jezi zao za njano, lakini wao waliweka sababu ambayo ilikuwa ni ya kawaida sana, japo kama ina mashiko hivi, kwamba jezi yao ya nyumbani ya Inter Milan ina blue na nyeusi, lakini ukiangalia hata klabu ya PSG nayo ni kama vile ina rangi ya blue, ina nyekundu kwa mbali, lakini pia ina kama dark blue fulani hivi. Kwa hiyo wakaona wao sasa watumie jezi za njano, ambao kwa upande wao waliona ni kama vile jezi za bahati. Ambapo katika ligi ya Serie A nchini Italy timu hii ina jezi tatu. Jezi ya kwanza ni jezi common ambayo ina mistari ya blue na nyeusi. Jezi yao ya pili ina mistari mieusi na nyeupe, lakini jezi yao ya tatu ndo hii ambayo ni ya njano na vimistari vyake. Sasa wakati Inter Milan wanatumia jezi zao hizi za njano, wametumia katika michezo 10, ambapo kati ya michezo 10 hawajapoteza mchezo hata mmoja na wamefanikiwa kufunga magoli 19 wakiwa wamefungwa magoli 3 tu. Kwa hiyo waliamini ile ni jezi yao ya bahati, na huenda basi kama wangevaa wangeweza kuibuka na ushindi mbele ya klabu hii ya PSG, lakini mambo hayakuenda kama walivyotarajia. Lakini pia hii ni jezi ambayo ina mdhamini mpya. Tukiangalia, tulizoea kuona timu hii ya Inter Milan mara nyingi ikivaa jezi ambayo mbele imeandikwa Pirelli. Nitakuja kukuandalia kideo kingine ambacho kitakuwa kinaelezea udhamini huu wa Pirelli. Pirelli ni nini na ilikuwaje mpaka akaachana na Inter Milan. Mdhamini mpya wa klabu hii ya Inter Milan ni kampuni ya kubashiri ambayo inaitwa Betsson. Hii ni kampuni ambayo ilianzishwa Desemba 3 mwaka 1963. Kampuni hii ilianzishwa pale nchini Sweden katika jiji la Stockholm. Kwa hiyo hii ni mojawapo kati ya kampuni ambayo kwa nchini Sweden ni kampuni kubwa, na nikukumbushe ni kwamba hii kampuni iliingia mkataba wa kuidhamini timu hii ya Inter Milan, mkataba wa miaka 4, na iliingia mkataba mwaka 2024, mkataba wake ukiisha msimu wa mwaka 2028. Baada tu ya kuingia udhamini wa klabu ya Inter Milan, walifungua tawi lao la kampuni hii ya betting.